Lakini kuna baadhi ya watu ambao hawamtakii mema kama kina Tundu Lissu. Mimi nataka niwaambie, Tundu Lissu anamtukana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu ni kijana wetu. Mimi nimefanya kazi Ikungi akiwa yeye mbunge wa jimbo la Singida wala Ikungi Mashariki ama Singida Mashariki. Mimi nikiwa katibu wa vijana, amechukua zaidi ya miaka kadhaa, zaidi ya miaka 10, lakini hakuna alichokifanya. Mimi nataka niwaambie, mimi nilikuwepo hapo, watu walikuwa wanateseka maji, madarasa yamechoka, hata shule aliyesomea Tundu Lissu ilikuwa haitamaniki. Ukimleta shule msingi Malolo, ataona hapa ni Ulaya, Ulaya tu. Kwa sababu shule aliyesomea Msikae anapajua ni mkuu wa shule na ametokea Ikungi wakati huo. Hali ilikuwa ni ngumu, hakuna kisima, hakuna madarasa, hakuna barabara. Nataka niwaambie, Miraji Mtatu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, anaupiga mwingi, amesawazisha kila kitu. Ukienda kule barabara zinapitika, madaraja yanajengwa, na barabara ya lami inayotoka sasa kutoka Ikungi inaenda mpaka Tanga inajengwa kwa kiwango cha lami. Pigeni makofi tu hata kama sio kweli. Kama mtu anafanya vizuri tumpongeze. Sasa nyie mnadangana, Tundu Lissu anapiga kelele, anakuja kuwanunulia watu viroba hapa, wanalewa, wanasema Tundu Lissu ndio moto. Moto wapi? Hamna kitu pale. Ule ni ulevi ulevi tu. Tundu Lissu hana lolote. Anatuaibisha. Anatuaibisha sisi wa Tanzania. Anatuaibisha sisi wana Singida. Afanye kitu kinachoonekana. Huyo ndio Tundu Lissu ambao tunamjua, anatuharibia nchi. Asimtukane rais wetu. Sisi tupo wanamtinko, tumlinde rais kwa kura, tutamuonyesha 25 aone.